Assalamu alaikum ndugu zangu, na wasalimu kwa jina kuu kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Nakuja kuwaambia kuhusu chanzo namba moja cha watu kupata kiungulia. Yes, kupata kiungulia au kucheua, kuwa na kutoa gesi au kujihisi una asidi nyingi mwilini. Tumezoeleka, tunaambiwa na watu wengi na hata wataalamu wengi wanafahamu, chanzo kikubwa wanasema ni kuwa na asidi nyingi ndani ya tumbo. Umesikia? Kuwa na asidi nyingi ndani ya tumbo. Hiyo kwanza naomba niseme kabisa, na watu mkienda mkafanya research muangalie, hiyo sio kweli, kwa sababu chanzo kikubwa, kwa sababu asidi ndiyo inayosaga chakula ndani ya tumbo, HCl acid, hydrochloric acid. Kwa hiyo asidi ikiwa nyingi ndani ya tumbo, lazima mmeng'enyo wa chakula utakuwa vizuri. Umeona? Kwa mmeng'enyo wa chakula ukiwa vizuri, asidi inaua bakteria wote wanaoanguka ndani ya tumbo, inaua pathogen na inasaga chakula ndani ya tumbo. Kwa kama chakula asidi ikiwa nzuri, ikiwa nyingi, inasaga vizuri, mmeng'enyo wa chakula utakuwa vizuri au utapata gesi. Kwa hiyo chanzo kikubwa cha watu kupata kiungulia na gesi ni kuwa na asidi ndogo ndani ya tumbo. Narudia, ni kuwa na asidi ndogo ndani ya tumbo, ambapo asidi inapelekea mtu kushindwa kumeng'enya chakula vizuri na kuua hata wale bakteria zinashindwa, kwa sababu asidi ya tumbo, ndio maana usipokula vizuri inaingia ndani ya tumbo ikiwa nyingi inakongoa tumbo, ili kwa sababu kama hamna chakula ina maana inaumiza tumbo. Kama chakula kiwepo inasaga chakula. Asidi ikiwa ndogo ndani ya tumbo, ndipo mmeng'enyo wa chakula unakuwa mbaya. Mmeng'enyo wa chakula ukiwa mbaya, vyakula vingi tunavyokula sisi vimetuzunguka vimejaa asidi sana. Kwa hiyo sasa asidi ikishindwa kumeng'enya kile chakula, ndipo unapoingia kwenye mfumo wa damu vile vyakula bila kumeng'enywa vizuri, ndipo unapopata acid reflux, kiungulia. Umeona? Hata ukiangalia dawa za antacid, ukitumia dawa za antacid, nimekutana mpaka na dada anakiungulia kwa muda wa miaka 25, nikashangaa sana. Unasikia? Kwa sababu hata dawa za antacid ambazo tumezoea kuzitumia hazitibu chanzo cha tatizo, na hata wanachokiamini kwamba kiungulia kinasababishwa na asidi nyingi tumboni, kumbe ni tofauti kabisa. Wewe nenda kaangalia, kafanya research hiyo, na yuko Dr. Chris, mimi nishamaliza hiyo vitu, hata kuna vitu nimepost YouTube. Kwa hiyo chanzo cha asidi nyingi tumboni akisababishi kiungulia ni asidi ndogo kushindwa kumeng'enya chakula. Na kuna swala hata lingine, watu wanakuta na upungufu wa damu ndani ya mwili. Umeona? Unakuta mtu ana upungufu wa damu ndani ya mwili, mtu anamuongezea damu, anamuongezea damu, anamuongezea damu, kumbe chanzo damu inazidi kupungua. Kumbe chanzo cha mtu kushindwa kutengeneza damu ndani ya mwili inasababishwa pia na hiyo hiyo nilichokwambia, asidi ndogo ndani ya tumbo. Kwa hiyo asidi inapokuwa ndogo ndani ya tumbo inashindwa kuvunja vunja madini ya iron yaliyopo kwenye chakula. Unakuta mtu anashindwa kutengeneza iron vizuri ndani ya tumbo kwa sababu asidi ni ndogo. Asidi inafanya mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo ikiwa ndogo, mmeng'enyo kushindwa, mtu anapata upungufu wa damu. Kwa hiyo unakuta watu wengine wanajaribu kumtibu mtu kwa kumpa dalili za mbele ya kuongeza damu wanachokiona. Na kuna watu wengine wanakula hata mboga za majani lakini damu bado zinapungua, kwa sababu hatujatibu chanzo. Kiini cha tatizo ni kuwa na asidi ndogo ndani ya mwili, ndipo nasababisha kiungulia, kushindwa kupata damu chini ndani ya mwili pia kama nilivyoeleza. Suluhisho sahihi la kutumia, ambapo ukianza kutumia unaanza kuona matokeo siku ya kwanza. Kuna watu ambao tuliwasaidia wengi sana, tumetumia Kuding Tea. Kuding Tea ni suluhisho la kiungulia. Hii hapa Kuding Tea. Kuding Tea ni mmea wa maajabu na ni majani asilia kabisa, hajapitia mchakato wowote wa kiwandani wa kupunguza au kuongeza ubora. Ni tiba asilia kabisa, ndani imewekwa vijiti 100. Yaani kiasi kwamba hata ukipona unaweza ukaendelea kutumia, wala haina shida. Hata wageni wakija kwako unaweza ukawakaribisha ukawapa kikombe kimoja wakanywa, wakaona maajabu pia, kwa sababu watu wengi wanaumwa, ila tumezoea kwamba kuamini kwamba kuumwa mpaka uende kulazwa au uanguke uende hospitali, lakini sababu nyingi zipo sana za kuumwa. Umeona? Yes, kwa unakuwa nayo nyumbani kwako, yaani ukigusa tu Kuding Tea siku ya kwanza kiungulia unaona matokeo, na sio kama antacid. Antacid ni dawa tofauti, ziko antacid tofauti tofauti ndio ambazo unakuta tumezoelewa kupewa pharmacy na tumezoelewa kupewa hata madaktari wengine wanatoa ushauri hivyo. Lakini sasa ni mfumo wa elimu tofauti na mfumo wa tiba tofauti. Amina, amina. Tunasaidia jamii kwa hakika, ni uhakika.